Madereva katika eneo la mpaka wa Kenya na Tanzania sasa wanaelekea nchini Tanzania kununua petroli na dizeli ambayo inauzwa nafuu nchini humo. Aidha, Wakenya wanaouza bidhaa hiyo katika mpaka wanalalamikia kupungua kwa biashara kutokana na kuongezwa kwa bei ya petroli na diesel ambayo sasa inauzwa kwa zaidi ya shilingi 200 kwa lita.
Huu ni mpaka wa Kenya na Tanzania katika eneo la Namanga. Madereva kutoka Kenya wakielekeza magari yao nchini Tanzania kununua petroli na dizeli. Na sio magari ya kibinafsi pekee, magari ya usafiri ya umma na vilevile malori ya kubeba mizigo yanavuka mpaka kuelekea Tanzania ili kununua mafuta kwa bei nafuu. Katika kituo hiki cha kuuza mafuta eneo la Namanga nchini Tanzania, lita ya petroli inauzwa shilingi 3297 hela za Tanzania, ambazo ni shilingi 193 pesa za Kenya. Hii inamaanisha kwamba madereva wanaokoa angalau shilingi 18 kwa kila lita ya petroli.
Hata watu wa pikipiki wote wanakunywa huko. Kwa hivyo tuna prefer kule. Tungeomba serikali kama ingetusaidia tuangushie kidogo, at least juu watu wengi wanapeleka pesa Tanzania.
Dizeli katika kituo hiki cha kuuza mafuta eneo la Namanga nchini Tanzania inauzwa shilingi 3343 pesa za Tanzania, ambazo ukibadilisha ni shilingi 196 za Kenya.
Hapo ndio afueni kuliko huku. Vitu pia ni bei rahisi, tunapata vitu bei rahisi huku, unakuta unga ni 120 huku, huku ni 200. So afadhali uende pande hii.
Hii inamaanisha kwamba madereva wa Kenya wanaotumia dizeli wanaokoa shilingi 4 kwa kila lita.
Kweli inatupiga sana, maana mafuta, hali ya mafuta imekuwa juu zaidi. Sasa unaona watu wengine wana prefer kwenda kunywa Tanzania.
Aidha, wahudumu wa vituo vya kuuza mafuta vilivyoko karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Namanga wamelalamikia kupungua kwa wateja ambao wanavuka mpaka ili kununua mafuta kwa bei nafuu.
Kwa hivyo ningeuliza serikali yetu, haya mafuta ya Tanzania, kwani haya mafuta yanatoka wapi? Ikiwa mafuta imepanda Kenya nini dunia mzima, kwa nini ya Tanzania yani imekuwa bei rahisi?
Huku serikali ya Kenya ikikadiria bei ya mafuta kuendelea kupanda katika miezi ijayo, huenda huu ukawa mtindo kwa madereva wa Kenya, hasa wanaohudumu katika kaunti ya Kajiado ambayo inapakana na Tanzania.